And gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
So, what's up my beautiful people? Welcome to the Take On Podcast. Kama kawaida, I'm your host Muna Muna. A man with one true name. Yeah. Yeah, la leo tuko na unaangalia nini?
Natry kufikiria meaning hiyo statement. A man with one two name.
A man with one true name. Utaelewa. So, yeah?
Mwalimu unaelewa?
Nabebwa tu leo.
Ni one true name.
Alright, wacha tubebwe. Okay.
As in ni jina moja alafu zimekuwa mbili, huwezi elewa. Sa. So unadaisha kila msee ajitambulishe before tuingie kwa topic ya leo. Kwanzia
Oh, ni mimi. Naitwa Sami na it's nice to be here.
Eh? Wow.
Chi, nice to be here.
Wow.
Rodney, nice to be here.
Monica, it's not nice. Wow. Nimematch na huyu kijana na inanipatia stress.
Mimi nimematch na mwalimu, I'm happy.
Nimematch na huyu kijana bana, inani stress.
Check nilete specs zangu.
Mi niko peke yangu na rock team colors.
Nilete specs zangu. Better aambia tusaimwa kupe. Nilete specs zangu. So guys, leo nadisha tuongelele kuhusu
Lonely at the top.
Hmm?
Lonely at the top.
Hiyo part ya introduction utoe hiyo part yenye mnaongeleshana na huyu kijana.
Lonely at the Which top?
Sawa. Hadi yako ndatoa. So leo nadisha tuongelele kuhusu venye somehow like venye wase wana angusha wasichana. Juu right now inaenda ikiwa worse. Kwa sababu jana place na stay nimepata this guy ameua bibi yake. Reason being ilikuwanga ni kugombana gombana. So nadesha niulize tu, maybe unaweza kuwa unajua inafikangaje place yenye msee hadi inafika place anaangusha msee.
Kama ungepeana hiyo example, singejua kuangusha ni nini.
So unatuuliza.
Oh,
Like the fact that anatuuliza hata is crazy because sasa sisi tutajuaje?
kuua dem.
Kwani si tushaiuliwa?
Nimeuliza tu.
Ah, wewe.
Maybe ushaikuwa na beste. Sijasema ushaiuliwa, unataka kuuliwa?
So unaona nishaikuwa na beshte mbona unakuanga na una adabu by the way.
Wewe unakaa. But wewe unakaa. Wala maybe ushaikuwa na beste mwenye hajauliwa but ilikuwa kidogo tu.
Yeah.
Unaona? So ndo nauliza.
Okay. No.
Mwalimu.
Swali ni gani?
Swali, hujasikia swali?
Mwalimu analala darasa.
Okay, ulikuwa nisaidie na maji.
Mwalimu analala darasa.
Umeongelea vitu mingi, sasa hizo zote sijajua swali specific.
So swali yenye nauliza ni nini ndio inafanyanga msee ifike place hadi ufike place ya kuua msee? Si lazima ikuwe basi dem tu peke yake. Pia kuna yenye boy na boy ameangushwa, wameuana, kuna dem na dem, unaona?
Hata vice versa.
So
Okay. So mi hapo mimi sioni kuna place unaweza fika uue mwenzako juu hakuna place unafaa ufike uue mwenzako.
Na wase wanauana.
Au tuite yao ni machizi na ni machizi. Bedhe ukifika point ya kuua mtu, you're no longer normal. That's why hata ukishikwa the first thing unapelekwanga mental upimwe kama akili yako iko sawa, because you're no longer normal, kwa sababu hakuna, hata kama umekasirika aje, hakuna place utafika uue mtu. So nikisema ati kuna place mtu anafika, nitakuwa na justify ukifika hiyo place uange. So hakuna place msee anafaa afike ya kuua mtu. Mwenye anafika kuua mtu ni chizi. So hao watoto unaosikia wanauana na nini ni machizi tu kivyao. Yani ni machizi. Hivyo ndio mimi naweza sema.
Juu kama kuna incident fulani nishaiona, ilikuwa wanatangaza sijui hizi si za maocha tu. Msee aliua bibi yake, alafu amewacha watoto wawili. So unashindwa hao watoto wawili unataka nani ya wale? Unaona? Chi wewe.
Whoa. Let me play the devil's advocate. Of course, yes, I agree with what Mwalimu has said. Nothing should push you to the brim mpaka unaua mtu. Hakuna, there's no justification for that. But then, The numbers should not be as high as they are. I think kuna vitu one two mtu anaweza fanya zenye zinaweza saidia to bring down the numbers. A lot has changed in our society, in our perception, how we perceive things, how we do things. And sometimes one side changes and the other side is left hanging. Haya. Kutoka kwa mafumbo tu niongee straight. Ulipoanza show umeanza na story na wanawake kuangushwa. Personally, please note, personally, #Chiba'sViews. I think the reason as to why ladies wanaangushwa sana ni because ladies are no longer under a veil of protection. What do I mean? Ladies were created to be protected at all times. At all times, ladies were created to be protected. Men were created to protect at all times. Men are naturally hunters. Now, the good thing is, a man can hunt you for any reason because they are naturally hunters. Now, the reasons zina change. Ni kaa hata ukiangalia Nat Geo Wild, there are times lions zitaenda out kuhunt, not because they want to eat, but because they want to teach their kids how to hunt. There are times utaona how kids wakihunt, not because they want to eat, but because they are playing. For them, it's just games. And it's the same for the boy child. Boys are natural hunters. Their reasons for hunting may differ from I'm hunting to get a wife, I'm hunting to get a girlfriend, I'm hunting just to scratch off an itch that I think needs to be scratched off. Zina vary. But ladies were created to be protected. Now, ladies wanapozaliwa, wanazaliwa na jina ya baba, si ndio? Kutoka kitambo, wachana na venye sahii iko ati oh my name, my whatever. But kutoka kitambo ilikuwa mwanamke anazaliwa, anaingia shule na jina ya baba, si ndio? Anakomaa, hata akienda job bado na jina ya baba. Akiolewa, anatoa jina ya baba, anachukua jina ya bwana, si ndio?
Nimepea bwana.
That was very significant to show a lady is under a father. You remain under your father until your husband, ng'ombe, husband comes and takes you from your father.
Na wale
And now the responsibility of taking care of you goes now to the husband.
Na wale ladies wa kujipeleka.
Umesikia venye nimesema? Nimesema your husband comes, your husband comes,
Siwache ajipeleke, shida ni gani?
Nakasirika nikani wewe.
and your husband comes and your father hands you off. That's how it's supposed to be. Your father hands you off to your husband, meaning huyu nimemlea, nimemchunga hadi hapa.
Okay.
Na kupea mwanamke mchunge, right? That's how a woman should be. But say generation yenye tuko, dem akimaliza high school, the first thing in her head, I need to move out. I need to be my own me. And unknowingly, because we still want that protection, we still want that covering, we still want that veil over our head. What happens? Ume move out, umeenda ukasomea kwenye umeenda kusomea. 1 year, first, umemaliza first year, the second year, trust me, uishi peke yako. In as much as babako bado analipa rent, unaishi na boyfriend wako. It happens not because you want, but because there's the natural desire that a woman has to always be covered. The worst thing about this is when a man is not tamed, and by tamed is kukuwa na responsibility, the responsibility of knowing or actively knowing that I am responsible for this, and the only way a man can be responsible to that design ni kama ameona mzazi. So kama huyu boyfriend wako hajaona mzazi, wewe umekuja, umejileta, atafanya kenye anajisikia juu he is not responsible, he is not answerable to anyone. Na hapo ndio I think personally, hapo ndio tulianza kwenda wrong. So yes, numbers zinaendelea kurise. If it was up to me, wasichana wote warudi wakae na baba zao.
Tulia.
I know, I know, I know.
Wewe hutaki kwenda kwa babako.
Wasichana wote warudi wakae na baba zao. Kitambo ilikuwa boy anakuja na kuongelesha, anamwambia talk to my father. Boy anahepa, unashindwa kwa nini alihepa? Ni because huyo kijana anajua vizuri kenye alikuwa anataka naye si kitu legit.
Legit.
But sasa uko peke yako, unaishi peke yako, kwa nini asikuongeleshe, kwa nini asikusumbue, nini? Hauna hiyo covering. It's very important. If it was up to me, by the way, ningekuwa nini?
Katibu mkuu.
Kasongo. Ningesema wasichana wote, if you're not married, go back to your father's house. Alafu wanaume, kama unataka kuona msichana, go talk to that father. Alafu pia shida ingine ni the fact that we do not have fathers in the homes. Hata ukirudi kwa hiyo nyumba, your mom is a single mom. So hata unarudi bado hiyo covering tu bado haiko. It's hiyo gap ya covering on the women imekuwa missing for the longest time.
So in short unasema msee akikosa kukua na mzae kwa keja, kuna hiyo cover yenye hauna.
Na hata in as much as mwanamke atasimama aseme I am a complete woman, I'm a single woman, I am the father, I am the mother, there will always be it could be a painful situation, it could be something that was beyond you as the mom, but the fact that your daughter is growing up without a father figure, there will always be something this girl will be lacking.
Rodney.
I think we can mostly blame our a sort of laxity, ama ni okay, mostly on our justice system. In a feel ni kama there's no real consequence for taking someone's life. Now, if you remember a while ago, zile Kware murders, allegedly serial killer, allegedly, hatuko sure, but hiyo story ilienda ikapotea tu hivyo, hakuna mtu amemention whatever.
Sasa hii hata hatuikumbuki.
Kila mtu alisahau, ni kama tu haikuwa hii story kubwa.
Move on.
And now I think that carries on huku chini. Hakuna mtu ana feel like kuna hiyo, as in hakuna any consequence.
Yeah.
Hata akifanya, what's the worst that could happen? And I feel okay, I do have a personal experience on this topic. I lost a cousin to domestic violence, unfortunately.
Oh shit.
Yeah.
Sorry, sorry.
And that was in, I think, 2019. Na kesi ilikuja kusolviwa, ilisolviwa this year. So you can see in our justice system, hakuna, there's no rush. Kuna some sort of laxity, like hakuna priority for human life, if I can call it that. And that could be carrying down huku chini.
Yeah.
So yeah.
Monica, tumia mic. Tumia mic. Mimi nakuadvise. Hujaelewa swali? Ni sawa, narudia. Ni mwakifunza. Okay, swali ilikuwa ni sawa. Unapata right now, swali ilikuwa gani?
What is your view on the rise of murder generally?
I think naweza sema I always say living a toxic relationship ni ngumu, ni ngumu sana. Inakwambia ni kama umbilical cord zenyu ziko tied, hamtaki kuachana. Then the guy is threatening you, we unadhani ana joke, ako serious, we pia unaitake kama jokes. Sijui unaona yeye ni brother yako juu unajua mnazoeana. Personally mimi nachukia mazoeano kwa relationship. Hata heri unitreat kama colleague at some point, for real, because ukinizoea inani piss off. Like ile umenizoea hadi unapata nguvu ya kuniambia ati naweza kuchapa. Hiyo umenizoea by the way, na pia mi nitakupiga.
Hey.
Siwezi.
Hey.
I'm just saying, but like it's so hard to like walk out of a toxic relationship. Ni ngumu sana. Na I was telling Rodney the other day, kuna a certain movie ya Abel Mutua inaitwa Makosa Ni Yangu. That movie is crazy.
Hata
Man.
That movie is crazy because the lady anaambiwa na mamake, imagine your own mom telling you ati mimi huwezi nionyesha soft life alafu you want to take it away from me. You have to go back to your husband, hata kama anakuchapa, go back. Now your mom telling you that.
And your mom telling the husband, mpige kidogo anakuanga kichwa ngumu.
but do you know vitu zingine na feeling ni kani wazazi ndo wanafanyanga hizi, juu unapata we unaweza chapwa.
Hey, like, mm-mm.
Sorry, wacha nikutumie tu ka example.
Wewe unaweza chapwa na mtu wako. Sawa.
Sasa nikwambia hizi ni chapa.
Tulia, relax.
Tuendelee. Hizi ni chapa bana.
Wewe unaweza chapwa na mtu wako, alafu unaenda kwa mzazi. Unaona? Mzazi anaambia wewe msee, anakuambia hadi mimi nilipitia hapo. As in, sometimes na feeling pia kuna ile part 2 yenye alafu unapata achukui ile responsible kama mzazi yenye unaona sahi ukiwa na mtoto alafu usikie mtoto wako tu amechapwa tu hapa nje na mtu venye kwanza unachemka nini, lakini wazazi sahi wachukulie ile azina wako ile yenye hadi mimi nilikuanga hapo, ni life tu.
Bili.
Unaona? So na feel saa zingine pia wazazi wanachangia kwa hizi. Tulikuwa kwako Monica.
Hey, so like Chia said, saa zingine not having a father leads to so many things. And mi naweza sema like not having a father, kuna some levels zenye you cannot go low to. Kuna tu some levels you cannot go low to. Because for example, you're having a dad who treats your mom nicely, and ni kama, acha nikupe example, you see a bird yenye iko locked in a cage, inaona other birds zikifly, inajua hiyo ni disease. That's not normal. Juu hiyo iko caged. But the moment itafly, ndio itajua hii si disease. You see? So now, someone having a dad in the house and the dad is not beating up the mom, anaona what love means, what protection and care means. Alafu sasa ameenda akapatana na someone who beats them. Kitu ya kwanza yenye atajua hiyo ni makosa, because I've never seen my mom or my dad do that. Huyu ananichapa and that's a mistake. And the moment you will go talk, watu wengi wenye wanakuanga kwa hizo situations and they have dads, they usually, a bigger percentage of them usually like they walk out.
Yeah.
They walk out. But ukipata ule mwenye tu akona like one parent, si blame ati juu akona one parent. Hizo ni vitu kuna vitu tu zenye hauwezi change. But ukipata akona one parent inakuanga ngumu. You want to do things to like impress your mom because your mom needs that which you do not have and this man is giving you. Saa zingine hata una feel hata kama niko na ego si kubwa hivi sana, I think I can stay. Tukue tu na ego, tujipende man. Have that ego.
Na mimi na feeling hata saa zingine pia kuna tu mademu wenye wanachapanga wanaume hapa nje.
Yeah, true.
Wako?
Si uongo. Mimi nishiko kwa relationship alafu naamka saa 6 usiku. Napata msichana amebeba kisu.
Una datingi nani wewe?
Sifani.
Si funny, ni reality by the.
Una datingi nani?
Hapana. Muna kila siku is always complaining.
Muna anakuanga na story ya kila kitu ba.
Yeah, man.
By the this hii relationship yangu ya juzi tu.
Ya wewe na Tito na huo mdemu.
Wewe kidogo nikuite mjinga. Ya Tito iliisha kitambo, ya Tito ilikuwa last juzi tu. As in niko na alama hadi kwa mwili, nilikuwa na guaro ananigua. Unajua mimi ni msemo mwenye siwezi chapa msichana by the. Unaona? So unapata, so nili experience na pia bado napata kuna sasa ingine more juzi kuna manzi fulani ameua boy fulani. Unaona? So si madem peke yake, hadi maboy, kuna madem wanaua maboy. Ni venye ni ya madem ni popular kwa sababu ni wasichana.
Ya madem ni popular juu inaongelelewa sana. We loud and we are out there. Ya maboy si popular because guys are not talking about it. And when they talk, we laugh. Honestly, when a man says,
Yeah.
Na ukilaugh tunaenda kujinyonga.
niliekwa kofi na mama, rende yote imelala hapo chini. Oh, buda huko akili. And you know, and maybe hata ikuwa kofi, maybe ulikuwa maybe ilikuwa story ndio unaanza alinieka kofi, ukaona we kama kofi mafanya mcheke hivi nikiwaambia alinishikia kisu simta, waacha hiyo story, acha nikae nayo.
Yeah. Tunachapwa na dem.
And that's what's happening in the male sector. Ndio maana sipendangi. That's why I've never really, when the ladies are outside, sijui end femicide nini, I don't join them. Not because I'm not a lady, but because I know Pia amongst those who say end femicide, wanachapa wanaume mbaya.
Wanachapanga wanaume hapa nje mbaya sana.
So the thing, the enemy is not within the gender, the enemy is the action. I don't think we should be out here shouting end femicide. We should be out here shouting end murder. Like, hatufai kuuana, whether ni boy ameua boy, dem ameua dem, dem ameua chali, chali ameua dem.
True.
Like, haifai kuwa at all, at all, at all. And when it happens to our brothers, it shouldn't be a laughing matter. Whether ni from the brothers themselves ama ni the sisters, we should never find means or ways of laughing about it. We live in such a community that iwe ukipata side yako, ng'ang'ania side yako, hiyo side ingine acha ikae. Na sadly boy child anateseka because of that. So my perspective will be see end femicide, see oh stop masculinity, oh sijui stop chauvinism and sijui what what. Pana, the enemy is the murder, the action, the killing itself. Huyo ndio tunapigana naye.
Hadi tu. But pia kuna tu ukiingia, kuna tu friendship, si kuna friendship na relationship, kuna tu zile zenye ukishaingia, ukishaona vitu kama red flag, kuna red flag tu ukiona, as in jaribu tu kujitoa kwa hiyo. Unaona? Unapita umeingia kwa kitu kama relation ama na best yako, alafu mna amjamaliza wiki lakini mshaanza kulimana. Unaona? As in jitoe tu, kwa sababu hiyo ndo yenye unapata inaleta at the end of the day unapata inafika mahali kama unajua tukiwa wacha tutumie relationship, tukiwa kwa relationship alafu tuko wiki ya kwanza, unajua wiki ya kwanza ndo inafaa kuwa time ya mapenzi, but hiyo wiki ya kwanza mshagongana, mshatusiana, as in hiyo inamaanisha hakuna place mnaenda na huyo mtu atakuua.
Simon.
Wiki ya kwanza umepewa last warning.
Ushapewa last one. Unaamka unakuta mtu amebeba kisu na mlifight jana usiku. As in ukishajipata uko kwa hizo vitu. Alafu kitu ingine nilisikia hapo tukwa Belmtua, kuna story fulani alipiga, unaona? As in ukishajipata before ingekuwa relationship, unajua relationship ni kitu ingine serious. As in chunguza msemo mwenye unaingia naye kwa relationship, unaona? Chunguza, kwa sababu wasa wana struggle na vitu hapa nje zenye ujui. Wewe unaingianga tu na mwili tu kasa, sorry. Unaingianga tu na mwili alafu unapata hapa nje ndo unakuja unaanza kuregret, unaona? So hizi vitu unafaa uangalie, chunguza
We are not taking time to heal well before we get into relationships.
Chunguza.
We are not giving ourselves time. Unapata una gallivant from one man or rather one woman to another. Ujapata hiyo time yako wewe mwenyewe as a person. Mtu asikwambia ati you do not need to like learn, you do not need to like get to learn who you are ama yourself. I feel like some of the people who are just nice and end up with people who have been wanakwanga tu na trauma.
sana.
Hiyo relationship alikuwa anateswa huko, anakuja huku sasa kukutesa. We hata hujaiteswa, we ni mzuri.
Imagine, imagine, imagine.
Ai jamani,
Yes.
But I think
Tulia, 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 relax, relax.
Kenye Rodney alisema holds water. Our justice system is flawed. Alafu, okay, I want to join hizi points mbili. So justice system is flawed in the fact that people in toxic relationship don't find it easy to leave. I wish there was a rule. Ukijua neighbor wako anachapwa, anaarestiwa, not because mwenye anachapwa alireport.
ikuwe your business. Let it be your business.
Iko your business. Juu sometimes if it's hard, kama dem anapigwa na anashindwa kutoka, sasa tuwaache juu ati wanapendana, oh sijui story ya watu wawili, hapana. Huyu mtu arestiwe, whether huyu dem atalia, ajikatekate, azunguke, we shauri yako, we baki hapo ukilia, but huyu mwanaume achukuliwe afungwe.
Si uongo. Na pia dem, pia dem.
And the vice versa is true. And the vice versa is true. In fact, hata kunafaa kuwa na punishments for mademu hawataki kutoka.
Juu unapatanga by the si uongo. Unapatanga tu msee, by the unapatanga msee jirani yako anachapwa, jirani yako anachapwa na kwa sababu ati shazoea kupigana, wachana na hapo ndo inafikanga at the end of the day
Kwanza tunazuia mada one.
Kunafaa kuwa
unapata, unaona hapo ni wewe kama wewe ka Sami ama wewe kama Chi, Unaweza waokolea. Naona?
Mi naenda wasema, mi sitaki kuwa witness.
Ukiripot, unaona ukiripot.
I know.
Unaona ukiripot, eh? Ukiripot unaweza stop huyu msee kuua huyu msee ama kustop huyu msee kuua huyu msee. Unaona? But ukikaa pale ati as in, tushawazoea.
Hapana.
Siku moja mtakuja mpate wasee waliuana kwa ile nyumba. Unashindwa
Alafu akiuana unaanza kusema kai na anapigangwa tu, I wish I knew. You wish you knew what? Ah, she was a good don't shut up.
we hadi utaenda hell.
I know, right? Utachomeka karibu na wewe mwenyewe.
Kuna chali mwingine sister yake.
Utakuwa kuni yake.
Kuna chali mwingine sister yake alikuwa anachapangwa na chali yake. So the brother, sasa ka hujashika we ni slow learner.
Chali yake sister yake alikuwa anachapa na chali yake. Mimi sijakuelewa.
So sasa
Chali yake sister yake anachapa na chali yake.
now the guy akapatanga now the sister wanachapwa. So siku moja that guy beat up that man. Alimtandika proper. Alimtandika hadi walikuwa wanatoanishwa na neighbors. Na akachukua sister yake wakaenda home. But after 2 days those people were back together.
Sister akarudi.
Hey.
Sisi ndio na maana nasema huyu sister anafaa kuarestiwa. Like for attempt, hiyo ni attempted suicide.
Ashikwe tu apelekwe ndani hata wiki mzima tu.
Hiyo ni suicide. Hiyo ni attempted suicide.
As in, na viboko.
Unajirudisha.
Ile unashikwa alafu unaandikiwa viboko.
Attempt, hapana, usimpige, amepigwa enough.
Unamwandikia viboko.
But you guys do not know.
Amepigwa enough.
You guys do not know basi what love is.
Sasa wewe uliwe juu tu ya love.
I justify.
Yes, mwalimu. Mwalimu hadi ame
Mwalimu hadi amehema.
out loud.
Love na kunichapa zinaingiliana wapi? Kwa hiyo unaweza nichapa na vitu zingine, nichape na maneno matamu, nichape na pesa, nichape na maisha nzuri.
Na mistari.
Wewe hata uwekwe vizuri.
Lakini usinichape na viboko. Yaani unanifanya mimi nakaa mtoto wako. Yaani hata hapo na sijui hata lakini pia ni kunini, nitwaje, kukosa maarifa. Most of the watu wanachapana wamekosa maarifa ya kuunderstand, sijaoa mtoto ama huyu hajakuja, nimeoa huyu, sijui hata Biblia inasemanga hivi ni si ni one one, tumekuja pamoja, tume become one. So inamaanisha nilikuwa nusu until nikapata hii nusu ingine tuka become one.
One.
So nisimuone kama ni lesser. Nisimuone ni kama ni lesser. Nadhani hiyo pia ni point yenye iko sana, tumehubiri sana hadi kwa Bible najua iko that women ni weak na kila kitu, but tusiwatake kama weak because bado tunajikanganyanga tukisema behind a successful man there is a woman, na bado tunawaita weak vessel. So unashindwa, oh, how is this weak vessel anakuwa behind the person I am today? So tusiwa treat kama young, kama weak vessels, tuwaone ni kama nusu yetu, wanatume complete. Tunaitanga nusu yetu because they make us complete. Utachapaje kitu na kumake complete?
Uwezi.
Utachapaje huyu mtu mwenye unataka kuempower ufike pale mahali? Nadhani hiyo pia kukosa maarifa, alafu pia kukua mtoto kwa mwili ya mwanaume inachangia sana, whereby tuko na watoto wengi kwa mwili za wanaume
Hey. Yo.
walicircumcisiwa kiasili but wakashindwa kucircumcisiwa kiakili. They need to be circumcised kwa akili because you don't just raise up your hands ati unatandika huyu ati nampenda.
Yeah.
Hiyo hapo hakuna love, hiyo ni narcissism.
Hiyo ni last.
Hapo hakuna love.
Ni last.
Hata last haiko.
Hata si lust.
Hata last take out.
Huwezi chapa kitu na lust ya, yani
Watu wakiongea muna unanyamaza.
Kwanza last ni worse.
huwezi.
Last
Lust hata ni worse. So you can't.
Wewe pia unaweza ongea na
Aya,
Nyamaza kabisa.
mguu yako imehang.
kuna msichana mwingine nilikuwa na mentor group fulani ya wasichana. Nikakuwa nikiomba kitu kama msichana mwingine akaniambia mimi kama chali yangu anichapi sisikiangi vizuri, na I'm like
Unaona? Vitu kama hizi, we need a father.
yes, alisema na akakuwa very bold na kuambia wasichana wengine, wewe unafaa tu ujue ukichapa ndo unapendwa, mimi chali yangu ni bonda mangumi and you're like, nikamwangalia nikamuuliza where are you coming from, akanitajia hiyo ghetto, sitaki kuitaja ndio alisema hivyo.
Kama chali yake ya kuchapia usikii fit.
Akanitajia hiyo ghetto, nikamwambia no wonder unafaa utoke huko na nini, yani wewe kuna life hujui, wewe nadhani umepitia mashida hadi ako immune to pain, asikiangi uchungu, na yeye nini language yake ya love ni kutandikwa.
Yeah.
Ni vita.
Hey, nikamwambia haki tuko na Yesu, na alikuwa tu Yesu alikuwa mmoja, na ndo alipigwa kwa sababu yetu.
Yesu alipigwa enough. I know.
Si ifai kwe hivyo hiyo design nyingine. So tu wanaume na watu wanagongana huku nje, nasema wanaume tunagongana huku nje ni tumetairiwa, ndio pia tutairiwe akili.
Sasa tukimalizia malizia, kila mtu Sema neno lake la mwisho kwa ule mtu mwenye anachapa mtu hapo nje.
Ashasema.
Yes, ukisikia unataka kuchapana, akichapana na economy huku nje, chapana na kazi, chapana na chakula.
Someone has something to say.
Kama tu lazima uchapane, enda boki. Nadhani kuna zile
Bags.
Unaona?
Okay, yes.
My nini?
Kuna punching nini?
Bags.
Bags. Na unachapana juu uko idle, tafuta kazi, enda mjengo. Huwezi nunua simiti alafu bado upate nguvu ya kuja kuchapa bibi yako jioni. Tafuta kitu ya kufanya. Yes. Aki kitu ya mwisho, usichapane.
Chi.
Ah, oh Lord.
Well, okay.
Yeah, ashasema. But hey, niko disoriented. Road niongea kwa.
Sina maoni. Sina maoni. Change your ways.
Oh Lord. Ah.
Umesema mtu enda mjengo alafu
Kwa wenye wanachapana. Okay. Kwa wenye wanachapana. Wenye wanachapana, please take yourself to the nearest police station.
we
Kwa mwenye anachapwa, please take yourself to the nearest police station because you have a death wish on yourself. That's attempted suicide. And as you all know, when ni mali ya serikali, you don't belong to yourself. And if you're a Christian, worse, your life is not your own. Yes, so ukiishi na mtu na anakupiga na unaenjoy kupigwa, that means identity issues, identity crisis, guys. Aya, tujipende zaidi. Tujipende, let's value ourselves. Let's see ourselves for the best and for the better versions that we can become. I am against vita.
You are the prize.
Na Yesu alinipigania. Amenipigania Yesu.
Akukupigania upigwe.
Amenipigania. I know. Yesu ashanipigania.
Sawa.
We sasa nimesahau.
Madam.
Hey. Maneno ya mwisho.
Nimesahau.
Maneno ya mwisho.
Oh.
Closing statement.
Most of the men who beat women, hata ukimwekea hapa mwanaume mwenzake hawezi pigana.
Ni muoga.
Muoga. Lakini ako na nguvu ya kuchapa mtu. Anyways, we tuogopeni Mungu akijamani. But for real, a man who fears God can never raise a hand on a woman.
True.
Yeah.
The moment they raise, yeah, the moment ana raise your mkono, the fear of God, you know, the fear of God, the fear of God is something else.
Or even a fellow man. Yeah.
They can never. Yeah, that's what I can say.
Yeah, so venye tu Sami amesema, tafuteni kazi. Ukikuwa na kazi huwezi pigana. Huwezi nunua simiti na upigane. So guy, see you next episode. It's a wrap.
Moi.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea ishafanyika.
Cheki ya Marekani hapa.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.